Mada nilionayo leo, uzinzi wa kiroho. Bwana Yesu anawaona hawa watu ambao waliomba ishara. Ni kama maombi ya kawaida, kama vile unapopiga magoti ukamwambia Mungu naomba nikuombe, alafu Mungu asikujibu. Yesu hakuwajibu kama walivyokuwa wanataka wao. Walikuwa wanataka waone ishara, lakini Yesu hakujibu kwa kuwapa ishara. Sasa unaweza kuwa unaomba upate pesa, unaomba upate mume, unaomba upate hili, unaomba upate hili. Hayo yote ni maombi. Lakini ni jinsi gani wewe umejipanga kuishi kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Hichi ndio kitu cha msingi sana ambacho Mungu anakiangalia. Na Mungu aliyetuumba kwa mfano wake anataka tuishi katika maisha ambayo yanaothibitishia watu ambao hawamwamini yeye kwamba kweli Mungu ni wa kweli na Mungu kweli anafanya kazi katika maisha yetu. Sasa ukitarajia kwamba ishara ya kupata mume, ya kupata gari, ya kupata kazi, ya kupata hela nyingi, hiyo ndio peke yake itakusababisha uendelee kumtumainia Mungu, uendelee kumtumikia Mungu, umeingia kwenye uzinzi wa kiroho. Kwa sababu Yesu mwenyewe akasema kwamba itamfaidia nini mwanadamu apate mali zote za ulimwengu wote, lakini akapata hasara ya nafsi yako. Kwa maneno mengine, ili uweze kuona Mungu anajibu maombi yako. Mungu amesema atajibu maombi, amesema ita nitaitikia. Amesema ombeni mtapewa. Mungu ameahidi na sio muongo. Lakini lazima utengeneze njia ya huyu Mungu akuletee majibu yale unayoyataka. Utengeneze njia. Sawa, lazima utengeneze njia. Tunaiona hii kwenye kitabu cha Isaya, tuna kitabu cha Isaya. Kwenye kitabu cha Isaya. Watu wanafuata makanisa mengi ambayo yanaleta tu burudani, watu wanajaa, kanisa limejaa watu wengi sana. Lakini utakuta mahubiri mengi kwa sehemu kubwa, utapata hiki, utapata hiki, utashinda hiki, utashinda hiki, usiruhusu sio hiki na hiki na nini, lakini lengo kubwa kwamba mtu apate kitu yeye. Ni mahubiri ambayo yanawavuta watu wengi sana, na watu wanajaa mpaka kanisa na watu 40,000 mpaka 50,000 mpaka malaki, watu wanaingia kwenye kanisa moja, makanisa makubwa ya huko nchi za nje. Kwa sababu gani? Wanaahidiwa kwamba utapata hiki, utapata hiki, utashinda hiki, utashinda hiki, lakini kuna hii njia ya kutengeneza njia ya Mungu akuletea hayo mambo hayapo. Watu wanatoa sadaka nyingi sana, wanafunga sana, wanaenda kwenye mikesha wakitegemea kwamba Mungu atajibu maombi yao, lakini wanakuta Mungu hayajibu maombi yao. Kama hawa Mafarisayo, na wameomba ishara na Yesu hakuwapa hiyo ishara. Tuangalie jinsi ya Isaya sura ya 40. Isaya sura ya 40. Tuone jinsi ya kutengeneza njia ili ya kuweza kupokea majibu yetu. Isaya sura ile ya 40. Isaya sura ya 40 kuanzia mstari ule wa kwanza. Isaya sura ya 40 kuanzia mstari ule wa kwanza. Sikiliza maneno haya. Anasema hivi: watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde itainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipoparuza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na watu wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Haleluya! Unapojibiwa maombi yako, unataka mume, unataka kazi, unataka mume wako abadilike au mke wako abadilike, biashara yako iwe na faida kubwa, wateja waje wengi, kazi yako iende vizuri, mambo yako yakae vizuri. Unapotaka hayo mambo, yani Mungu anapokujibu anakufunulia utukufu wake, yani uzuri wake. Umeelewa hapo? Yani Mungu anapokujibu maombi yako anakufunulia utukufu wake. Unaona mstari ule wa unavyozungumza, mstari wa 3 unasema hivi, mstari ule wa 5 anasema, na utukufu wa Bwana utafunuliwa na watu wote wenye mwili watauona pamoja. Ndio, kuna baraka za rohoni, furaha, amani, hizo ni baraka za rohoni, una furaha. Lakini kuna baraka za mwilini, una gari, una nyumba nzuri, una hela za kutosha. Unaona, hizo ni baraka za mwilini. Mungu ana mpango wa kutupatia baraka za mwilini sawa sawa na mapenzi yake na ahadi zake. Lakini anasema kwamba Sikiliza sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni nyikani njia ya Bwana. Kwa hiyo sio Mungu anakuletea hizi baraka tu hivi hivi kwa sababu tu umeomba, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo umefanya kwa utukufu wake, sio kwa utukufu wako. Sasa hii ni siri ambayo watu wengi hawaitilii maanani pale Yesu alipozungumza akasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake kwa bidii, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Watu wengi hawalioni kwamba hili ni jambo ambalo linapaswa liangaliwe kwa makini sana. Ni kweli utafunga, utaomba, utakwenda kwenye mkesha, utatoa zaka, utatoa sadaka kubwa sana, ni kweli. Lakini je, ni kweli unautafuta ufalme wa Mungu na haki yake kwa bidii? Nitakupa story ya kweli, of course nitaitoa hii kwenye channel yangu nyingine inayohusiana na mambo ya ndoa. Huyu dada ni mzee wa kanisa, ameokoka. Ni kweli story ya kweli, tena ni hapa hapa Buswelu. Sawa? Ameokoka. Lakini mume wake amekuwa anamtesa, wana hela nyingi, anaendesha gari ya milioni 60, wamejenga nyumba mbili mpya tu za kupangisha, nyumba mbili mpya kabisa. No. Lakini sasa akaja akatongozwa na mtu ambaye alisoma naye, alikuwa amesha wala hawana mawasiliano. Wamefungua group la WhatsApp. Yule kaka akaiona namba yake, akampigia simu, akamtongoza, akamkubalia. Huyu kaka ni bilionea, sio milionea, ni bilionea. Siku moja anampigia simu huyu dada, oh, niko hospitali, mamangu anaumwa, katumiwa M-Pesa milioni 5. Pa. Siku moja sijui ni mtoto ana shida gani, sijui milioni 2 pa kwenye M-Pesa. Unaona? Sasa baadaye uhusiano umeendelea, wamekubaliana atafunguliwa na biashara kubwa tena nyingine, yani ana hela, mume wake anafanya kazi mgodini. Ana hela nyingi. Sio kwamba ana shida hela, lakini ana tamaa ya kupata wawe na biashara kubwa na nini na nini na nini. Kamwekea mwanaume orodha, nataka hii ni biashara hii na hii na hii na hii. Mwanaume akasema hiyo kazi ndogo. Na kweli ametumia hiyo namba yako kwenye WhatsApp, kanitumia kwenye WhatsApp mambo aliyomwambia yule mwanaume makubwa tu. Lakini baadaye yule mwanaume kumbe alikuwa amemwekea mtego. Kaja kaendesha gari la milioni karibu 100 na kitu, hizi Land Rover hizi Discovery. Gari mpya kaiendesha kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Anamwambia nitakupa hii gari. Gari ya milioni 100 na kitu hii. Nitakupa hii gari lakini kuna kitu fulani lazima ufanye. Mwanamke akakataa. Mwanaume karudi na gari. Lakini sasa huyu dada ananiambia, yani akaamua kuifunga simu. Asema nimemfungia simu, nimemblock kabisa, asiwasiliane na mimi. Lakini yeye mwenyewe baada ya siku tatu tu anamtafuta tena yule mwanaume, anahangaika. Unaweza kuona ni kweli anampenda Mungu. Sawa. Sasa yeye anataka ashinde uzinzi wakati huko ameshindwa kushinda hasira. Nikamwambia mimi, wewe ninavyokuona, namwambia ninavyokuona, wewe ni mtu mwenye hasira. Akasema ni kweli. Unaona, yeye anataka kushinda uzinzi, kumbe Mungu anaona tatizo lililompeleka mpaka kwenye uzinzi ni sababu ya hasira. Yeye haoni kwamba hasira ndio ni kitu ambacho anapaswa akipige vita. Yeye haoni. Kwa hiyo unaweza kuwa una udhaifu kwenye eneo fulani, ulipigi vita lile, itakuwa tatizo kubwa, ndio umekazana, Mungu wangu nisaidie, shida hilo. Kumbe Mungu anakuangalia kwamba hujaondoa kwanza lile. Mungu ndio anaita uzinzi wa kiroho. Na Mungu ni Mungu mwenye wivu, anataka uwe mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Sasa akiona ufanye bidii katika utakatifu, katika mawazo yako, mawazo yako yanarekodiwa kama maneno yako mbele za Mungu. Wewe unaweza kuona kwamba mawazo Mungu mawazo, lakini mbele za Mungu mawazo yako yanarekodiwa. Sababu roho yako itakiwe iwe takatifu. Sasa unaweza kuona unawaza tu mawazo mabaya, unaona maji sijazini, maji sijazini, kwa hivyo ni mawazo tu haya, sio dhambi. Kwa hiyo hutubie mawazo hayo mabaya. Lakini shetani anayatumia yale mawazo yako mabaya bila wewe kujua. Wewe unasema maneno tu, unawaambia watu maseno, watoto pia unawasema hivi, unaona ni kawaida tu. Tutaona Ijumaa Mungu akijalia jinsi ya kutetea hoja zako kwenye mahakama ya Mungu. Tutaona Ijumaa Mungu akijalia, hilo tutalizungumzia. Lakini cha msingi ni kwamba ni jambo la msingi sana tukumbuke kwamba Mungu anatuhitaji tuishi maisha ya mafanikio, lakini kwa utaratibu wake, sio kwa utaratibu wetu sisi. Unaweza ukawa una mali nyingi, una uwezo mkubwa sana, na ukaona kwamba sihitaji kitu chochote kile, lakini kuna kitu ambacho unakikosa, lakini ambao hukijui wewe.
Kwa hiyo kwa maneno mengine kwamba ni muhimu sana maisha yako yote wewe unaishi unajitahidi kuwa karibu na Mungu. Unasoma Biblia mara kwa mara, unatafakari neno la Mungu mara kwa mara, ikiwezekana unakariri hata mistari. Hata kuimba nyumbani, watu wengi nyumbani huwa hawaimbi, wanasikiliza tu TV, nyimbo za kwenye TV au kwenye redio. Lakini nyumbani mtu akae kwamba sasa hivi nimekaa nimtukuze Mungu, wengi hawafanyi hicho kitu. Wengi. Sana sana wakati tunakwenda kulala wataimba tenzi mbili, wanaomba, wanaenda kulala. Basi. Lakini mtu binafsi aamue yeye peke yake. Sio kwamba kwa sababu ni familia tumekaa tunaomba tunaenda kulala lazima tuimbe. Mtu mwenyewe binafsi aamue nimtukuze Mungu. Hicho kitu kwa wengi hakipo. Kwa hiyo unajikuta kwamba ndani ya nafsi yako Mungu hana nafasi kubwa. Na Yesu anasema na Mungu anasema kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu. Kitu chochote ambacho unakipa kipaumbele zaidi ya Mungu, tayari Mungu anaona kwamba ni uzinzi. Sasa hawa Mafarisayo wanasema tuonyeshe ishara. Akawaambia kwamba hamtapewa ishara nyingine yoyote ile. Anasema kizazi cha wazinzi kinahitaji ishara. Yaani unategemea kwamba matokeo, baraka za kimwili ndizo ambazo zitasababisha uendelee kumpenda Mungu. Sawa? Unategemea, mwangalie Yesu analia kwenye bustani ya Getsemane. Anasema kwamba analia, Mungu ikiwezekana kikombe hiki kinipite. Ikiwezekana, analia, anasema ikiwezekana. Lakini sio mapenzi yangu, mapenzi yako wewe. Ni kweli anaumia. Ni kweli anateseka. Ni kweli kabisa kama mwanadamu analia. Lakini cha msingi ni kwamba anachotaka, anasema hivi, sio kwamba anaomba Mungu maumivu haya uyaotoe, mateso haya uyatoe, bali naomba mapenzi yako yatimizwe, hata kama ikiwa kuyatoa haya mateso. Kwa hiyo kuna hiyo hali hiyo ya ujasiri haipo, na ndio hii imesababisha Wakristo wengi wameshindwa kuwa mashahidi kwa watu ambao hawajaokoka. Mtu ambaye hajaokoka analalamika na wewe unalalamika. Ananungunika, anasengenya na wewe unasengenya. Hivyo hivyo, yaani huna tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Wewe unaona kwa kusengenya unaona kitu cha kawaida kabisa. Lakini hujui kwamba unajitia najisi wewe mwenyewe mdomoni mwako. Maombi yako yote unayoyaomba tayari umeshatia unajisi. Yatakwenda wapi? Dada mmoja nilikuwa namwangalia kwenye YouTube. Tu dada walizaliwa mapacha, wale mapacha watatu. Anaitwa Doreen. Mapacha watatu walizaliwa. Sasa baadaye Mungu akaja akamtokea, yeye ndio alikuwa Mungu wa kwanza kumtokea. Yaani kumtokea kabisa, unamuona Yesu, unamuona live hivi. Sasa ndugu zake, mama yake na baba yake na ndugu dada zake wale wawili wote walikuwa hawajatokewa na Yesu, kwa hiyo walikuwa hamjui Yesu. Kwa hiyo wanaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji kule wanaita psychics, yaani mtu ambaye anaweza kukutabiria mambo yako. Sasa baada ya kutokewa na Yesu, yaani wale ndugu zake wakienda kufanya mambo ya chawi, yeye anakuwa na habari anazipata, anakuwa anajua. Hasa akiwaambia wanamkasirikia. Alipoingia kanisani na kwenyewe alikuwa kwa sababu alikuwa anaweza kuambia mambo uliyofanya mabaya uliyofanya, anaweza kukwambia. Na kwenyewe wakaanza kumchukia kanisani. Unaweza kuona jinsi gani? Sasa Mungu bahati nzuri akampa Mungu kipaji cha unaita cha deliverance. Unaweza kumwombea mtu mwenye pepo yakatoka, magonjwa yake yakatoka na nini na nini. Ni dada mzuri tu. Na dada mzuri akasema amegundua kwamba anapokuwa amekasirika au anawaza mawazo mabaya kwa muda mrefu, maombi yake akiomba yanamrudia yeye mwenyewe, yaani kama vile umetupa jiwe na kulia mwenyewe. Lakini akiwa na moyo safi, anajua maombi yake yanaenda na majibu anapata haraka. Hii ni story ya kweli. Dada mmoja aitwa Doreen, mzungu. No. Anasema amegundua kwamba anapokuwa na mawazo ya huzuni, ya kujilaumu, au kama mtu amemsema vibaya akaanza kufikiria yule mtu baya, akiomba maombi yake yanamrudia yeye mwenyewe. Sasa yule alikuwa anamhoji, akamwambia unajuaje kwamba maombi yako yamerudi chini, hayakwenda kwa moja kwa moja kwa Mungu? Unajuaje kama maombi yako hayajafika kwa Mungu amekurudia wewe mwenyewe? Akasema ninajua, sababu majibu sipati, sababu nimeshazoea nikiomba Mungu anapata. Unaweza kuona jinsi gani? Unaweza kuona, kwa hiyo wewe unaweza kuona kwamba haya mawazo ulionao ni ya kawaida, lakini mbele za Mungu sivyo. Tumwangalie Yesu. Unaweza kuona kwamba yale mateso yalikuwa yanamfundisha jinsi gani ya kuweza kumtii Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo kimbilio lake ni kwenye magoti, anamuomba Mungu, Mungu nisaidie. Kwa sababu gani? Anajiona anajitahidi kwa kila kitu kumpendeza Mungu. Akiangalia mawazo yake, akiangalia maneno yake, akiangalia mwenendo wake, akaona sasa kwa nini niendelee kuteseka hivi? Anaomba. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema kwamba Aim for perfection. Yaani lenga uwe mkamilifu. Ndio Biblia ya Kiingereza inavyozungumza hapo. Anasema aim for perfection. Lengo lako uwe mkamilifu mbele za Mungu. Kwa maneno mengine kwamba inahitajika bidii ya ziada. Shida tulionayo ni hii. Tunapokuwa katika hali ya amani, huumwi, sio wazazi wako hawaumwi, watoto wako hawaumwi, una nyumba ya kulala, kila kitu kinaenda zuri, tunaona kwamba tuko salama sana. Hiyo ndio shida tulionayo wa Kristo. Na wengine wamedanganywa wakiona kwamba tayari ana gari, ana nyumba, ana hela nyingi tu benki, anaona yuko salama, mimi ni Mkristo mzuri. Haangalii moyoni mwake mawazo anavyowaza. Watu akimtukana, watu akimsema vibaya, anapokeaje ndani ya roho, anaumiaje? Kwa sababu gani? Pale ambapo unamtegemea Mungu, hata watu wakikusema vibaya, unapaswa wewe uwe mtu wa furaha. Ndio maana Yesu akasema hivi, watakapowanenea mabaya furahini na kushangilia. Hebu tuangalie Mathayo sura ya 5. Haya ni maneno ambayo tunayasoma lakini tunaona kwamba ni ya kawaida, hatuyapi kipaumbele. Twende kwa Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5. Kuone maneno ya Bwana Yesu pale. Uweze kuona jinsi gani sura ya 5 Mathayo mstari wa 11. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Anasema hivi heri, yani happy, kwa Biblia inasema happy yani blessed. Yani umebarikiwa pale unapoona watu wanakutukana, wanakusemea vibaya kwa uongo, yani wanakuzushia mambo. Umebarikiwa, muangalie Mungu. Sasa Mungu amesema kisasi mimi, kazi yangu mimi kulipa kisasi ni mimi. Nimezungumza kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 31 kama sikosei. Anasema mimi ndio ninayepaswa kulipa kisasi. Sasa wewe unapokuwa na uchungu kwa sababu umetukanwa, umesema vibaya, tayari unaiharibu ile njia ya Bwana ambayo tumeisoma kwenye Isaya 40. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, na utukufu wa Bwana utafunuliwa kila kwa mtu huyo. Sasa tayari umeshaichafua ile njia ya Bwana. Unapokuwa na mauchungu na manunguniko, kwa nini wananiolea? Kwa nini wanasema vibaya? Kwa nini na nini na nini? Tayari umechafua njia. Utafunga, utaomba, lakini majibu hayo hutayapata. Kwa sababu tayari umeshaichafua njia. Mungu atapitia wapi? Hapiti mahali pachafu. Kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anaona kwamba pale unapojichafua tayari umekuwa upande wa shetani. Ndio maana Yesu akasemaje? Pale ambapo unapaswa useme ndio, sema ndio. Pale ambapo unapaswa useme hapana, sema hapana. Kinyume na hapo umejikabidhi mikononi mwa shetani. Kwa hiyo kuna watu wanakuja kanisani lakini wako kwenye mikono ya shetani, lakini hawajui, lakini wanamuomba Mungu, lakini wako kwenye himaya ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu wanawaza kibinadamu. Yesu alipomwambia Petro, anamwambia Petro, nakwenda Yerusalemu, nitasulubiwa pale, nitakamatwa nini. Yesu akamwambia, Petro akamwambia haiwezekani kabisa, haiwezekani kabisa. Yesu akamwambiaje Petro? Akamwambia geuka nyuma shetani wewe, kwa maana unayawaza mawazo ya wanadamu sio ya Mungu. Yesu akamwambia Petro, geuka nyuma, rudi nyuma shetani wewe. Unaona, sasa unawaza vitu vya kibinadamu, huwazi mpango ya Mungu, huwazi makusudi ya Mungu, unawaza makusudi ya wanadamu. Geuka nyuma, akamwita shetani. Kwa hiyo kuna watu wamo kanisani lakini wanatumiwa na shetani. Hilo uwezo ukaliona. Anaweza kuwa ni mchungaji wako, anaweza kuwa ni mzee wako wa kanisa, anaweza kuwa ni mtu wa karibu ambaye labda mko kwenye praise, anaweza kuwa anatumiwa na shetani lakini wewe huwezi ukajua. Kwa sababu unaangalia sana mambo ya kimwili kuliko yale ya kiroho. Kwa hiyo macho yako yamefumbwa. Hatupasi kwenda kimwili, tunapaswa kwenda kiroho. Kwa mfano, Biblia Yesu anaposema kwamba wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Ni Wakristo wangapi wanaliona hili ni la kweli na wanalifanyia kazi? Ni Wakristo wangapi ambao kweli wana uwezo wa kumwombea yule anayewaudhi, wakamtendea mema yule anayewaudhi? Ni wangapi? Manake hawana nguvu za Mungu ndani yao za kuwasaidia kushinda ule wanadamu. Wapendwa katika Bwana, kwa kumalizia, haijalishi tunakutana na changamoto za aina gani, kitu kimoja napaswa tujikumbushe cha muhimu sana, kwamba siku tutakayokufa hatutaishia kaburini. Kama vile unavyopanda maharage unayazika chini, lakini ataota, atakuja kuzaa maharage mengine kama vile unavyopanda mahindi. Hatutaishia kaburini. Kwa maneno mengine ni kwamba Mungu ana makusudi na maisha yetu. Ana makusudi mazuri na maisha yetu. Na kama ana makusudi, basi lazima tufuate utaratibu wake. Na ametuthibitishia kwamba kifo sio mwisho kwa kumfufua Yesu kutoka kwa wafu. Ametuthibitishia kwamba kifo sio mwisho kwa kumfufua Yesu kutoka kwa wafu. Kama Mungu anaweza kumfufua mtu aliyekufa, kama unaamini kwamba Pasaka hii tunaenda kuisherekea kwamba Yesu kweli alifufuka kutoka kwa wafu, kuna gumu gani zaidi ya kufufuka, ya mtu aliyekufa kufufuliwa? Kuna gumu zaidi ya hilo katika akili ya mwanadamu? Sasa inakuwaje kama huwezi wewe ukajifufua wewe mwenyewe, unahangaika na vitu vingine vya ajabu ajabu na mwacha Mungu anayeweza kufufua hata waliokufa? Mahali pengine Bwana Yesu akasema kwamba msiogope wanaoua mwili, lakini hao wanashindwa kuua roho na kumweka mtu jehanamu. Kwa hiyo tuna wajibu kama Wakristo kuweza kuangalia kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Na pale ambapo tunaacha kumwangalia yeye tukaanza kuangalia shida, maana yake tunayapa utukufu matatizo kuliko kumwangalia Mungu. Hajalishi inapita muda gani hujajibiwa, lakini kama utatengeneza njia kwa kujitakasa nafsi yako katika mawazo yako, maneno yako na matendo yako, Mungu lazima utamuona. Mungu lazima utamuona. Yeye aliyesema kwamba mimi ni Alfa na Omega, anajua mwisho wa shida zako ni utaishaje. Anajua ni jinsi gani, kwa sababu yeye ndiye mwanzo na mwisho. Anajua shida zako zina kikomo, kuna mahali zitaisha ukimtumainia yeye. Kwa hivyo ndani ya haya magumu unayopitia kuna vitu unafundishwa. Kuna vitu unafundishwa. Ndani ya magumu unayopitia kuna vitu unafundishwa. Tumalizie na Zaburi ya 119 uweze kuliona hilo, vitu gani unafundishwa. Zaburi ya 119. Zaburi ya 119. Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 mstari ule, mstari wa 65 hadi wa 71. Labda nianzie mpaka 72. Mstari wa 65 nasema hivi: umtendee mema mtumishi wako, ee Bwana, sawasawa na neno lako. Unifundishe akili na maarifa, maana nimeamini maagizo yako. Kabla sijateswa mimi nilipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Wewe umwema na mtenda mema, unifundishe amri zako. Wenye kiburi wamenizulia uongo, kwa moyo wangu wote nitayashika mausia yako. Mioyo yao imenenepa kama shahamu, mimi nimeifurahia sheria yako. Mstari wa 71 ndio pointi yangu ipo. Ilikuwa vema kwangu kuwa niliteswa, nipate kujifunza amri zako. Unaona, anamsifu Mungu hapa. Asema ilikuwa ni vizuri kwamba watu walinisema vibaya, ili nijifunze kwa kutegemea wewe ambaye ulinitolea yale mabaya na adui zangu wameaibika. Haleluya. Anasema hivi, anasema ilikuwa ni vizuri, walinicheka, lakini sasa hivi mambo yamekuwa mazuri, wanasema siku hizi unamuona siku hizi, unamuona siku hizi, unamuona siku hizi. Walikuwa wananicheka, wananisema. Anasema ilikuwa ni vyema kwa sababu nimekulilia na wewe umenikomboa. Biblia inasema kwamba mwenye haki atapata mateso mengi, lakini Mungu atamwokoa na yote, sio matano, yote. Kwa sababu wenye haki watapata mateso mengi sana, watakutana na changamoto nyingi sana, lakini Mungu atamwokoa nayo yote. Hili ni neno la Mungu. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Tuombe. Baba, asante kwa neno la jioni ya leo. Tubariki Bwana kwa neno hili, tukayaone mema uliotupangia. Kwa kuona makusudi na maisha yetu Baba, hatutaacha kutafuta wewe na kusikiliza wewe Mungu uliye hai. Asante Mungu wetu kwa sababu siku zote unatuwazia mema. Tubariki Bwana kwa neno la hili, tukalifanyie kazi kwa utukufu wa jina lako. Amen.